Kupata pesa huwa kama amechanganyikiwa au huwa kama amerukwa na akili. Yaani mtu anapopata pesa, mfano amepata milioni 1 au milioni 1.5, yaani akili inakuwa kama imechanganyikiwa. Anafikiria aanzishe biashara gani ili ile hela asiweze kuitumia. Sasa hazingatii zile taratibu ambazo unatakiwa uzizingatie kabla ya kuanzisha biashara. Leo tutakwenda kuangalia taratibu tatu ambazo unatakiwa uzifuate kabla ya kuanzisha biashara ya aina yoyote ile. Yaani unapopata pesa, tulia kwanza, usikurupuke kufungua biashara ambayo wengine wanaifanya, au usione labda rafiki yako anafanya biashara fulani, we moja kwa moja ukakurupuka ukaingia kwenye ile biashara. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, ukitaka kuanzisha biashara, anzisha biashara ambayo una ufahamu wake. Anzisha biashara ambayo unaifahamu jinsi ya kuianzisha na jinsi ya kuiendesha. Usianzishe biashara ambayo huna ufahamu wake hata kidogo. Mfano labda unataka kuanzisha biashara ya kuuza viatu, huna uzoefu wala hujui utaanzaje anzaje, unakurupuka tu, unaenda Kariakoo, unafika labda umeona viatu hapo unazoa, unapeleka dukani kwako unaanza kuuza. Hapo lazima upate hasara. Hakikisha unaanzisha biashara ambayo una uzoefu nayo au una ujuzi wake hata kidogo. Kitu cha pili cha kuzingatia, anzisha biashara ambayo unaweza kuimudu. Mfano labda unaweza kumpata milioni 1.5, ukasema nataka nifungue duka. Kweli utafungua, lakini vitu vingi vitakuwa havipo. Friji itakosa, kreti zitakosa, lakini pia nafaka kama michele, unga vitakosa kwa sababu huwezi kumudu gharama ambazo zinahitajika ili uweze kufungua duka. So unapotaka kuanzisha biashara, angalia ile biashara ambayo unaweza kuimudu. Yaani mfano ukitaka kufungua biashara ya duka, hakikisha una hela ambayo inaweza kutosha kuleta kila kitu. Usifungue biashara ikawa na mtaji, yani ikaonekana kama vile umepoteza mtaji. Mfano ukifungua duka la milioni 1.5, vitu vingi vitakuwa havipo, na wateja wanaangalia muonekano wa ofisi yako. Kama ofisi yako haijajaa, yani ina mapengo mapengo, watu wengi watakuwa wanapita tu, ni wachache watakao kuwa wanakuja kununua. So hakikisha unaanzisha biashara ambayo unaweza kuimudu, yani ipo ndani ya uwezo wako, mtaji wako unaifiti vizuri. Usianzishe biashara ambayo utashindwa kuleta baadhi ya vitu muhimu kwenye hiyo biashara yako. Tatu, wafahamu wateja wako. Wateja wako ni watu wa aina gani? Mfano labda wewe unataka kufanya biashara, unaenda kufungua labda bucha ya nyama ya nguruwe Zanzibar. Zanzibar kule ukienda kuuza nguruwe hautapata wateja. So angalia kwanza wateja wangu ni wa namna gani, ndipo uwape vile vitu wanavyohitaji. Usianzishe biashara bila kuwajua wateja wako ni watu wa aina gani. Mfano unatoka hapo unaenda kufungua duka la suti vijijini huko, hakika utapata losi na biashara yako haitaweza kuendelea. So hivyo ndivyo vitu vitatu ambavyo unapaswa kuzingatia kabla ya kuanzisha biashara yoyote.